Yo, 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 karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hii hapa ni Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya ile kazi ya kuunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, tuko tunachia kazi kali kama hizi, au unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzitazama. Hivyo yani kila mtu anafahamu kwamba siku ya tarehe 25 ni siku ambayo Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenzake ambaye anafahamika kwa jina la Tanasha Donna all the way from 254 Kenya waliweza kumfanyia Nasibu Junior ile siku ya 40, au watu wanaiita inapewa majina tofauti tofauti. Ni ile sherehe ambayo imekuwa ikifanyika kwa mtoto ambaye amemaliza siku 40 ndani toka azaliwe. Kwa hiyo kunafanyika sherehe fulani hivi wanaita sherehe ya kumtoa mtoto nje. Kwa hiyo ndo ile sherehe ilifanyika Madale siku ya tarehe 25 na ilikwenda poa kabisa, kwa sababu iliweza kuhudhuriwa na watu tofauti tofauti ambao wana uhusiano wa karibu na WCB, wana uhusiano wa karibu na Tanasha Donna, wana uhusiano wa karibu na familia nzima ya Mzee Abdul na watu tofauti tofauti waliweza kuhudhuria. Kitu ambacho kiliweza kuwafurahisha Watanzania wengi katika ile sherehe ambayo iliweza kufanyika kule Madale ni ile kitu ambacho kiliweza kuwape ni pale, kwa sababu sherehe ilifanyika katika maadhi fulani ya dini. Sherehe ilifanyika katika maadhi ya dini ya Kiislamu kutokana kwamba mziki ambao ni wa kidunia au ngoma za WCB hazijaweza kupigwa katika sherehe hiyo, ziliweza kupigwa nyimbo zenye maadhi ya Kiislamu ambazo wengi tunazifahamu kama kaswida. Na sherehe ilienda poa kabisa kutokana kwamba wasanii tofauti tofauti waliweza kumuunga mkono Diamond Platnumz, kutokana kwamba Diamond ni msanii ambaye amekuwa karibu na wasanii tofauti tofauti, pamoja na wale wasanii ambao wamekuwa akiwasimamia kazi zao, akiwemo Mbosso, akiwemo Lavalava, akiwemo Rayvanny ndio dhati. Kikubwa zaidi ambacho Tanzania waliweza kufurahishwa nacho ni Diamond kumkaribisha babake mzazi ambaye anajulikana kwa jina la Mzee Abdul. Mzee Abdul alikuwepo, aliweza kufanya mengi kabisa katika sherehe ya 40 ya mwanae. Kutokana kwamba tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye alikuwa ana utofauti na babake mzazi tokea miaka ya nyuma, lakini waliweza kuja kumaliza hizo tofauti zao mwaka huu hapa, na baba yake Diamond amekuwa akionekana akiwa na mwanae katika matukio makubwa kabisa ambayo amekuwa akiandaa. Mfano kwenye ile tukio babake mzazi Diamond Platnumz wengi wanamfahamu kama Dudu la Yuyu, kutokana na ile ngoma ambayo aliweza kuiachia inafahamika kwa jina la Dudu la Yuyu. Ameweza kuonekana akiwa anaonekana katika matukio makubwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo katika hiyo sherehe ya 40 ya mtoto wa Diamond Platnumz aliweza kuonekana pale. Hasa kitu ambacho kiliweza kuwashangaza Tanzania wengi ni pale ambapo baba yake mzazi Diamond Platnumz hakuweza kupeana ai yule ambaye ni baba yake wa kambo na Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa kwamba mama yake Dangote au Mama Dangote au wengi wanamfahamu kama Sandra Sami ambaye ni mama yake mzazi Diamond Platnumz, kwa sasa anaishi na mwanaume mwingine au tuseme ameolewa na mwanaume mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Lal Jones. Sasa kitu ambacho kiliwashangaza Tanzania wengi na wameweza kukipigia kelele mitandaoni ni kile kitu ambacho baba Diamond mzazi na babake wa kambo hawakuweza kupeana hai katika sherehe hiyo. Hawajaonekana wakiwa wote, hawajaonekana wakipiga story, na Watanzania waliweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda kuna bifu ambalo linaendelea kati ya babake mzazi Diamond Platnumz pamoja na babake wa kambo ambaye anajulikana kwa jina la Lal Jones au wengi wanamfahamu kama Uncle Shamte. Kwa hiyo kutokana kwamba Watanzania wamepigia kelele sana hilo swala kwamba huenda kuna bifu ambalo linaendelea, lakini licha kwamba wamesema hivyo, wameweza kuponda kwamba kuna haja gani ya kuwa na bifu wakati baba Dangote au Mzee Abdul alishaachana na Sandra Sami na walishazaa mtoto na wakaachana, na sasa hivi ameolewa na mume mwingine. Ya nini kuwepo bifu kati ya huyo mume ambaye amemuoa Mama Dangote na yule mume wake wa zamani? Kwa nini wasiishi peaceful life kabisa na maisha mengine yakaweza kuendelea? Lakini this time around Lal Jones aliojiwa na Wasafi TV na aliweza kunyosha maelezo kabisa kwamba mimi na baba Diamond au mimi na Mzee Abdul hatuna beef wala hatuna utofauti kabisa. Sisi tuko poa kabisa, kutokana kwamba wale walishaweka historia kama mtu na mzazi mwenzie, hakuna maisha mengine ambayo yanaendelea, lakini mimi ndo mume halisi kabisa wa Sandra Sami. Lakini kwa upande wa babake Diamond hajaweza kujibu chochote kuhusiana na bifu ambalo watu wanadai lipo kati yake yeye na Lal Jones au kati yake yeye na mme wa Mama Dangote wa sasa hivi. Ila mme wa Mama Dangote ndio ameweza kuweka wazi kwamba hana tofauti yoyote na baba mzazi wa Diamond Platnumz. Mimi najua na maoni, tunawekea maoni yako kwenye comment section, alafu tuende sawa. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe ili tuende sawa. Boom shakalaka.